Hebu wazima wanyoshe mkono hivi. CCM oye! Jamani, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa jimbo moja kusini kule linaitwa Mtama, lakini nilikuwa katibu mwenezi wa chama bora kabisa Tanzania kinaitwa CC. Wengine watoto wetu wanatusindikiza, wala msio na pressure nao. Na kwa sababu nimekuja Muhambwe na wao wanajua, nimekutana nao pale mjini wakasema uchaguzi umeisha. Mimi nimekuja kumchukua Dr. Samizi kwenda naye Dodoma, kwa sababu Dodoma tunaendelea na bunge la bajeti, tunapanga fedha kwa ajili ya maendeleo yetu, tunagawana fedha kwa ajili ya kusambaza umeme, barabara, maji, elimu, afya na kadhalika. Tunagawana Dodoma. Kwenye huu mgao, mtoto wa kambo atasubiri kidogo, tukimaliza mgao sisi watoto wa ndani. Sasa wana Muhambwe, mna wajibu ni wenu. Mnaweza mkaamua kuwa mtoto wa kambo, wala hatuna pressure sie.
Jimbo la mambo hamna shaka.
Mkileta yule mtoto mnuka maziwa atakuwa mtoto wa kambo, tutagawana wenyewe kwanza.
Hatuwezi.
Mkinipa Samizi niende naye, basi mtoto wa nyumbani na mimi nitasimama mwenyewe, ili mradi nimekuja ili mambo yasonge mbele. Bitale, mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Hilo ndilo lililonileta hapa. Nimekuja kumchukua, maana kampeni imefanyika. Hali nilivyoiona, mimi mtaalamu wa uchaguzi, jamaa wanalala chali asubuhi asubuhi, na tutawapiga, haijapata kutokea kwenye uchaguzi huu. Sasa nimekuja kumchukua. Tukimaliza uchaguzi tarehe 16, wala siendi Buhigwe, hapa hapa mimi nimekuja kumchukua Samizi. Tukimaliza uchaguzi naondoka naye kwenda kumwapisha. Na dokta, ngoja nikuambie, mimi mle ndani ndio mjanja. Nitamfundisha pa kukaa, nitamfundisha pa kusema, na kwa sababu nyinyi mmenipa heshima, nitamfundisha na kaukorofi kidogo kakudai haki yenu. Maana kidogo nimepita jimbo liko kidogo, sasa nataka kidogo akaze msuli, si ndio eh? Na mimi naweka shingo yangu hapa. Mkimkabidhi Samizi, mmenikabidhi mimi Nape niwe mbunge wa ziada kwenu. Wangapi watampa Samizi hapa? Sasa nisikilizeni, nisikilizeni kwa dakika 5, maana nimeambiwa kuna mikutano mingine. Niseme nisiseme? Tunapokwenda kwenye uchaguzi, tunaangalia kwanza mambo makubwa mawili: chama kilichomsimamisha mgombea. Na kwenye uchaguzi mdogo kama huu, viko vyama vya aina mbili. Kuna chama chenye dola, chenye fedha, chenye mipango, chenye serikali, na kuna vyama vya wasindikizaji. Sasa wajanja wote, kwa sababu uchaguzi mkuu ulishaisha, miradi inayotekelezwa ni ya CCM. Ukichagua wale wahuni wataenda kupiga kelele bungeni, sawa, utakuwa umechagua. Lakini mwenye mipango CCM, mwenye fedha kwa sababu ndio mwenye serikali CCM. Sasa ukiamua kwenda upande wa pili, shida ni ya kwako. Cha kwanza unaangalia chama. Wajanja wanachagua chama chenye serikali kwa sababu serikali ndio mipango yake inatekelezwa. Hao wengine ilani zao zilikataliwa na Watanzania, wanasubiri miaka 5. Kwa hiyo wajibu ni wa kwetu, la kwanza. La pili, niseme nisiseme? Unaangalia mgombea. Mgombea lazima awe na sifa 5 zifuatazo. Sifa ya kwanza, awe ni mtu mnayemfahamu. Samizi mnamfahamu. Yule dogo Sitaki kusema sana. Sifa ya pili, awe ni mtu ambaye na yeye anawafahamu. Anaweza kupita akataja akasema yule fulani. Tuwe tunajuana, tusije tukauziwa mbuzi kwenye gunia. Sifa ya tatu, niseme nisiseme? Awe ni mtu anayejua matatizo yetu. Kiatu chetu kiwe kinambana. Mbunge wa kweli, wa kweli kabisa, akienda bungeni anaenda kuzungumza mambo ya watu kwa sababu anayajua. Na akikaa bungeni anajua kuna shangazi yake, kuna mjomba wake anapata matatizo ya maji, ya barabara, ya afya, atazungumza kwa uchungu. Na ndio maana mimi bungeni mkorofi kidogo, kwa sababu najua matatizo ya watu wangu. Sifa ya nne, niendelee nisiendelee? Awe anajua wapi pa kwenda kuchukua majibu ya matatizo yenu. Mnaweza mkachagua mtu mkilia naye analia, hajui wapi pa kwenda kuchukua matatizo. Sifa ya tano, awe na uwezo wa kwenda kuchukua hayo majibu. Sasa narudia haraka haraka. Sifa ya kwanza, awe ni mtu ambaye mnamjua. Samizi mtoto wa hapa anajulikana. Nimepita, nimeangalia, nimetokea leo huku Kasulu. Njiani mle nimesimama simama nauliza Samizi, wasema wa mahali fulani, mjomba wake fulani, ndugu yake fulani. Nikamwambia yule mwingine, akasema yule mbuzi kwenye gunia. Nikamwambia achaneni naye, twendeni na Samizi.